Miongoni mwa timu zilizofanya usajili wa kimkakati msimu huu ni timu ya Yanga. Yanga wamesajili wachezaji watano pekee katika maeneo tahususi ikiwa na lengo la kuziba mapengo kiufundi yaliyojitokeza msimu uliopita. Yanga imesajili beki mmoja, viungo wawili na mawinga wawili. Hii inafanya kikosi kiwe na jumla ya wachezaji 28 wenye wastani wa miaka 25.4. Kikosi cha Yanga kina jumla ya makipa watatu ikiwa ni sawa na asilimia 11, mabeki 9 ikiwa ni sawa na asilimia 32, kina viungo 12 ikiwa ni sawa na asilimia 43 na washambuliaji wanne ikiwa ni sawa na asilimia 14. Hapa tayari Yanga imeshafunga hesabu zake za kiusajili hadi mwezi wa kwanza katika dirisha dogo la usajili. Licha ya kukamilisha usajili na kuonekana kama msimu huu wamefanya usajili wa kimkakati, Yanga kiufundi bado ana mapungufu katika maeneo matano. Upungufu katika maeneo hayo huchangiwa kwa kiasi kikubwa na wachezaji waliopo, bila kusahau mbinu za kocha. Vitu hivi viwili huifanya kuwa dhaifu sana. Leo kazi yangu ni kukuwekea kila kitu wazi kiufundi. Hii yote lengo ni kukufanya ujue ni nini kinatokea kiufundi. Kupitia hapa utajua sababu za kutokea kwa matukio fulani fulani ambayo huenda uliyaona lakini hukujua yalianzia wapi kiufundi. Leo tutaongea kiufundi pekee, hivyo ukitaka kuijua Yanga ina changamoto gani katika maeneo gani ambayo hata wapinzani wanaweza kuyatumia kupata ushindi, basi baki nami hadi mwisho. Lakini pia kupitia hapo utajua safari ya Nabi katika ligi na kimataifa. Hii itakufanya pia uweze hata kubashiri nafasi ya Yanga msimu huu katika mataji ya ligi, Azam Sports Federation Cup, Kagame Cup, bila kusahau kimataifa. Kama huja subscribe hakika unakosa vitu vingi sana. Acha nichukue fursa hii kuwashukuru wote mliokwisha subscribe na kuungana na familia hii ya SoccerData. Niseme tu kuwa ninyi ndio mnaifanya SoccerData kila siku ije na kitu kipya cha kiufundi. Kiufupi, wewe uliyekwisha subscribe na kukubali siku zote.
Pamoja sana.
Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Eneo la kiungo wa ulinzi.
Msimu huu Yanga wamemsajili kiungo Mrundi Gael Bigirimana. Ujio wake ukamshusha chini, yani Kibangala kucheza kama beki wa kati. Kwa maana hiyo eneo la kiungo wa ulinzi kwa sasa lina Khalid Aucho, Gael Bigirimana na Zawadi Mauya. Lakini pia lina box to box Sure Boy na Faisal Salum. Kwa lugha nyepesi tu, eneo hilo hadi sasa halijabalance.
Kwa nini?
Twende taratibu. Msimu uliopita yani Kibangala alicheza kama box to box, huku chini yake akimwacha Khalid Aucho. Eneo hilo lilikuwa imara kutokana na work rate ya Bangala. Jamaa alifanya mikimbio yote kwa kumzunguka Aucho, yani kulia, kushoto, juu na chini. Hapa maana yake Aucho kazi yake ilikuwa ni ndogo sana. Ilikuwa ni kupiga pasi sahihi, kuzitawanya maeneo yote ya uwanja, lakini pia kuklia mipira iliyozagaa baada ya Bangala kumtia kashikashi adui. Maana yake msimu uliopita Yanga ilifanya vizuri katika eneo hili kwa kuanza na holding midfielder mtulivu na mpiga pasi mzuri kama Aucho, lakini juu yake alianza mkata umeme yani Kibangala. Bangala alivyoshushwa chini kama beki imelazimisha Yanga kuanza tofauti na msimu uliopita. Kwa sasa juu ya Aucho kuna Salumu Abubakar Sure Boy ambaye naye ni mpiga pasi mzuri, sio mkata umeme. Maana yake Sure Boy kachukua nafasi ya Bangala. Kuna utofauti mkubwa sana wa work rate kwa wachezaji hawa wawili. Kwa sasa pia yuko Bigirimana ambaye naye sio tafu. Huyu na Sure Boy wana sifa zinazofanana. Yanga kuna Zawadi Mauya ambaye kiasili sio box to box, ni holding anayepanda mara moja moja kama ambavyo anafanya Khalid Aucho.
Hivyo Mauya ni sabu ya Aucho na sio Bangala.
Yanga ina Feitoto, huyu ana work rate kubwa na nzuri, lakini naye kwa sasa amepandishwa juu zaidi na kucheza kama second striker nyuma ya Mayele. Kwa mantiki hiyo, hadi sasa Yanga kwanza imebadili mfumo wake kiuchezaji kwa eneo hili, lakini pili, pengo la Bangala kwenye majukumu ya box to box, mkata umeme, bado halijazibwa kiufundi. Udhaifu huu unaweza uona zaidi Yanga ikikutana na timu inayokabia juu na kwa nguvu. Lakini pia mfano mzuri wa hili unaweza rejea katika mechi ya Yanga dhidi ya Azam.
2.
Muunganiko wa mabeki wa kati.
Kwa sasa Yanga ina mabeki wakati watano kwa maana Abdalla Shaibu Ninja, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo, Dickson Job na Yannick Bangala. Kati ya hawa wanatakiwa kuanza wawili pekee. Kigezo ninachoweza kutumia hapa kwanza ni muunganiko wa kiuchezaji na pili ni ubora wa wachezaji husika. Nikianza na muunganiko utabaini kuwa muunganiko wa Dickson Job na Bakari Nondo ni mkubwa kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzake udhaifu wake na kila mmoja anajua pindi anapotaka kumsaidia mwingine anatakiwa kumsaidieje. Lakini ukitazama ubora basi Dickson Job na Yannick Bangala watakaa hapa. Wawili hawa hawana makosa mengi ukilinganisha na mmoja kati ya hawa akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Changamoto kubwa ya Bangala ni uzito katika kuokoa mipira, lakini pia hana jicho la haraka la kupima uwezo sahihi wa adui yake, hivyo humfanya kila analofanya ashindwe kujihakikishia ushindi mbele ya mpinzani. Yanga hapa inahitaji mabeki wenye kasi ya akili na mwili.
Mabeki hawa ni Job na Bangala.
Nabi katika mechi za hivi karibuni ameonekana kuiamini sana pacha ya Bangala na Mwamnyeto, huku Job akimpiga benchi. Lakini ukweli ni kwamba Job ndiye beki bora zaidi ukilinganisha na Mwamnyeto. Athari ya hili ni kwamba confidence ya Job kwa kukaa nje inazidi kupungua na itafika wakati timu itahitaji kumtumia na akashindwa kabisa kufanya vizuri. Lakini pia lazima nikiri kuwa Yanga ina beki kama Ibrahim Bacca ambaye naye anahitaji kufanyiwa rotation nzuri kati yake na Nondo, Bangala na Job. Endapo kama Bacca atakuwa imara, maana yake ataweza anza na Job kisha Bangala akarudishwa juu na kucheza kama box to box midfielder. Kiujumla kwenye kikosi bora cha Nabi kwa mabeki bora wakati kuna Dickson Job upande wa kulia na Yannick Bangala upande wa kushoto. Haya yanaendelea kwa sasa, utafika wakati Yanga itajitafutia matatizo kutokana na muunganiko mbovu, kwani kwa sasa kuna mapengo mengi pale nyuma.
3. Aziz Ki versus Faisal Salum.
Nabi kwa sasa kila akimtazama Aziz Ki kisha akamtazama Faisal kiufundi anajiuliza.
Nianze na wachezaji bora au nianze na kikosi bora?
Akisema aanze na wachezaji bora basi ataanza na wote kimkupuo, yaani Aziz Ki na Faisal wote ndani. Lakini akisema aanze na kikosi bora basi Aziz Ki atatakiwa kubaki benchi kwenye mechi ngumu na aanze kwenye mechi laini zisizohitaji intensity kubwa. Kutokana na thamani ya Aziz Ki katika kikosi cha Yanga, kumwacha nje ni dhambi na kunaweza kuhatarisha hata nafasi ya kocha. Lakini kwa kiwango alichonacho Faisal, kuanzia nje ni sawa na kumuonea. Nabi anajikuta kwenye utata, hajui ni nani anapaswa kuanza naye.
Je, ni Faisal nyuma ya Mayele au ni Aziz Ki nyuma ya Mayele?
Akianza na Aziz Ki, faida yake ni kupiga faulo zote na kutoa pasi za mwisho kwa Mayele. Kiufupi, kuanza na Ki ni kumtengenezea mazingira mazuri ya kufunga Fiston Mayele. Akianza na Feitoto, Nabi ana uhakika wa goli moja kutoka kwake la Thunderstorm. Kiufupi, kuanza na Feitoto ni kupata nusu ya alama tatu za mchezo. Nabi anawaza ataanza nao wote vipi? Maana akimwanzisha Faisal kama box to box atakosa faida ya mashuti. Akimwanzisha nyuma ya Mayele inabidi Aziz Ki atoke au akubali kuanza na kiungo wa ulinzi mmoja au kuua winga mmoja, machaguo ambayo sio rahisi sana kwa Nabi. Nabi yupo kwenye utata muda huu. Ukitaka kuelewa vizuri kesi ya Aziz Ki na Feitoto dhidi ya Nabi, basi uchambuzi nimekuwekea na utapita hapo juu, hakikisha unautazama kwani ni mzuri sana.
4. Kuanza kufungwa.
Yanga dhidi ya Coastal Union walianza kufungwa, baadaye wakatoka 3-3 matuta, Yanga akabeba ndoo. Yanga dhidi ya Vipers walifungwa 2-0. Yanga dhidi ya Simba walianza kufungwa, baadaye wakashinda 2-1. Yanga dhidi ya Polisi Tanzania walianza kufungwa, wakashinda pia 2-1. Dhidi ya Azam walianza kufungwa, wakatoka sare 2-2. Katika mechi hizi zote ubora wa Yanga huwa ni kuanzia kipindi cha pili. Hapo ndipo kocha hufanya sub za kuleta matokeo chanya.
Je, kufungwa huku kwanza kuna maana gani?
Kufungwa huku kwanza kisha kurudisha kuna maana kuu tatu. Kwanza, huenda benchi la ufundi halifanyi stadi nzuri ya mpinzani.
Hawawasomi kabisa.
Kwa hiyo kama timu hujikuta ikitumia dakika 15 za kwanza kumsoma mpinzani. Katika dakika hizo za kumsoma utakuta tayari Yanga imefungwa. Pili, ni dalili kuwa Yanga huanza mchezo kwa morali ya chini kabla ya kuchangamka katikati ya mechi. Hapa sasa inabidi kutazama kuanzia aina ya vyakula wanavyokula na warm up ya timu kabla ya mechi. Tatu, hii ina maana kuwa Yanga kama timu sasa imekomaa na imekuwa ni timu kubwa. Timu kubwa huwa na wachezaji wanaoamua matokeo muda wote na saa yoyote ile. Timu kama inafungwa na inarudisha na kuongeza, maana yake imekamilika. Na hata mpinzani akipata goli, wachezaji wa Yanga wamekomaa kisaikolojia kiasi cha kulitafuta goli kwa nguvu, kulirudisha kisha kuongeza lingine. Lakini pia maana ya nyongeza juu ya hili ni ushujaa wa KochaNabi kwa kuusoma mchezo. Kufungwa kisha kurudisha na kufunga ni majibu kuwa Yanga wana kocha anayesoma haraka mchezo unataka nini na yeye afanye nini kama kocha. Licha ya hayo yote, lakini ni ukweli kuwa hii hali ni hatarishi sana kwa Yanga, hasa siku ikikutana na timu inayojua kulinda goli. Yanga itakuja fungwa dakika za mwanzo kisha goli likalala. Hata Nabi atakuwa anasugua kichwa juu ya kuanza kwake vibaya katika dakika ya kwanza hadi ya 45 kipindi cha kwanza.
Tahadhari yangu ni moja.
Kama Yanga na benchi la ufundi wanajua sababu mojawapo kati ya hizi nne nilizozitaja kuwa zinachangia katika hili, basi inabidi irekebishwe mara moja.
Kwa mfano,
Katika mechi ya Azam, Yanga walianza kwa intensity ndogo, huku eneo la kiungo wakikosa uharaka wa akili na miili, na hii ilipelekea eneo la kati kutekwa kabisa. Dhidi ya Simba niligundua kuwa kulikuwa na makosa mengi ya kimbinu kutoka kwa KochaNabi, kitu ambacho kiliiadhibu Yanga na kupelekea goli la kwanza. Na pindi tu Nabi alipobadili mbinu ndipo magoli yakarudi na kuongeza mengine. Hii inamaanisha kuwa kuna kauzembe katika kuwasoma maadui. Lakini pia inavyoonekana kikosi huwa hakina motivation ya kutosha kuelekea kwenye mchezo hadi wafungwe kwanza ndipo akili zirudi.
5. Eneo la golikipa.
Hii ndio ilikuwa pointi yangu ya mwisho. Na kuomba jifanye wewe ndio mimi. Naomba uielezee hii hoja ya golikipa kwenye comments hapo chini. Kwanza anza na udhaifu wa Diarra kwa sasa. Kisha nenda kwenye ubora wa Mshery kwa sasa. Kisha chukua falsafa ya Yanga uilinganishe na magoli hawa wawili. Halafu niambie umeona nini. Na kuomba kabla ya kucomment, subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.